Tanzania wote mnaonisikiliza asubuhi ya leo, ninajua kwamba Mungu ana mpango na kila maisha ya mtu. Mungu tamaa yake ni kuona watu wanafanikiwa, na tamaa ya Mungu ni kuona watu wanatimiza ndoto zao. Asubuhi ya leo napenda nishirikiane na wewe ujumbe kwa ufupi, kwa sababu Biblia inasema tu inawezekana tu ukichukua hatua. Unajua kuna mambo mengine yanakuwa kama ni magumu, kuna hatua nyingine unaweza ukahisi kama ni ngumu, lakini kuna wakati unahitaji kuchukua hatua maishani mwako ili uweze kutimiza ndoto fulani. Unahitaji kufanya biashara, unahitaji kuchukua hatua. Biblia inasema inawezekana tu ukichukua hatua. Kuna mambo mengine hayawezekani ila mpaka uchukue hatua. Na ndio maana ukisoma Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Biblia haijasema uishie kuomba tu, inasema ikishindikana wakati umeomba mambo hayatokei, imesema tafuteni nanyi mtaona. Lakini Biblia haijaishia tu kwamba utafute, lakini imesema bisheni nanyi mtafunguliwa. Sasa katika mafanikio yanachangiwa na hizo hatua, kwamba unapokuwa unaomba inashindikana, unahitaji kuingia kutafuta. Unapotafuta unaona mambo hayaendi sawa, unatakiwa ubishe. Na ndio maana Biblia inasema inawezekana tu ukichukua hatua. Hauna haja ya kukata tamaa, hauna haja ya kurudishwa nyuma na mtu yoyote. Usisikilize watu wanasema nini maishani mwako. Unajua muda mwingine ukisikiliza watu sana pia unaweza ukapoteza ndoto yako. Hao watu muda mwingine unaowasikiliza, watu sio miungu, watu sio akina Mungu. Yuko Mungu juu anayejua kwa habari ya maisha yako. Yuko Mungu juu aliyekuleta hapa duniani. Maisha ya namna yoyote unayoishi, Mungu anakuona. Watu hawawezi kukuhurumia. Watu hata kama unatamani kwamba wangekupa, unajua watu wanaweza kukupa chakula siku ya leo, lakini hawana muda wa kukutunza siku zote. Lakini yuko Mungu anayeweza kukutunza. Na ndio maana nataka kufundisha asubuhi ya leo ujumbe kwa ufupi kwamba yani inawezekana tu ukichukua hatua. Mambo mengine yanahitaji kuchukua hatua. Na nitashirikiana na wewe katika kitabu kile cha Luka sura ile ya 15 mstari wa 11. Biblia inasema hivi: palikuwa na mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mtoto wa mwisho akasema, baba, ninaomba unipatie sehemu yangu ya mali inayoniangukia. Unaambiwa baba yake akaamua kumpatia sehemu ya mali inayomwangukia. Yule kijana akachukua zile pesa akaamua kuondoka nazo kwenda kutumia kwa anasa huko. Akala, akatumia pesa na wasichana, akafanya uzinzi wote, uasherati wote, akafanya vurugu zote katika nchi ya mbali. Lakini alipotumia zile fedha zikaisha. Pesa zilipoisha, unajua nini kilichotokea? Pesa zilipokuwa zimeshaisha katika matumizi yake, maana ile pesa alitumia kwa anasa, maana ile pesa alikuwa ametumia na wasichana. Pesa ilipoisha, yule kijana wasichana wote walimkimbia, marafiki wote walimkimbia, maana alikuwa ni tajiri. Sasa utajiri umeshakimbia. Sasa watu wengi wanakuwa marafiki unapokuwa tajiri. Sasa umaskini ulipokuwa umeingia, hakuna tena aliyetamani kuwa karibu naye. Wasichana wenyewe hawakutamani kuwa karibu na yeye. Yule kijana akatamani hadi kula chakula na nguruwe. Akawa anatamani kwamba angejishibisha makombo ya nguruwe kule alikokuwa kwenye mji wa watu. Lakini sikiliza, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wakati anatamani kula chakula na nguruwe, kuna wazo lilimjia maishani mwake kwamba ijapokuwa nimetenda dhambi, ijapokuwa niko huku mbali, lakini nyumbani kule, ijapokuwa niliondoka kwa hali kama hii, nikaondoka nikaja huku, kuna watu sio watoto wetu wako pale nyumbani kwa baba, wanakula chakula na kushiba, wanajishibisha, wanakula vizuri, lakini mimi niko nchi ya mbali, ninakula kwa shida, ninapata tabu. Akasema moyoni mwake, ijapokuwa nilitenda dhambi, ijapokuwa nilitumia vibaya fedha ya baba, sitafia huku mbali, sitafia huku kwenye nchi ya watu, nitaamua kurudi nyumbani kwa baba yangu. Nitamwambia baba, mimi sifai kuitwa hata mtoto wako, ninaomba unifanye kama wafanyakazi wengine, ili mradi tu niendelee kuishi hapa. Nisikilize nikwambie neno moja. Yule mtu aliamua maamuzi mazuri. Alikuwa amepotelea dhambini. Ungelikuwa ni mwingine ungesema kwa kuwa nilishaondoka nyumbani basi acha nifie huku mbali, maana ungeogopa aibu. Yule kijana yeye aliamua kurudi kwa baba yake. Alipokuwa anarudi kwa baba yake, baba yake hakuangalia dhambi aliyoifanya. Baba yake hakuangalia zinaa aliyoifanya. Baba yake hakuangalia kwamba yule kijana ameondoka na mali. Ila baba yake alichoangalia, alisema ni kwamba mtu aliyekuwa amepotea amerudi tena, aliyekuwa amefufuka, aliyekuwa amekufa ameshafufuka.
Na mimi napenda nikutabiria siku ya leo. Inawezekana kuna mambo fulani ambayo yamekurudisha nyuma kimaisha. Inawezekana kuna vitu ambavyo vimekufanya muda mwingine umekuwa na maswali mengi. Unatamani kuwa mtu fulani, unatamani kuwa bilionea, unatamani kuwa mtu fulani. Inawezekana umerudi nyuma kimasomo, inawezekana umerudi nyuma kikazi, inawezekana umerudi nyuma kihuduma, inawezekana umerudi nyuma kwa namna yoyote ile. Lakini nataka nikutabiria asubuhi ya leo kwamba inawezekana tu ukichukua hatua. Wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu aliye juu. Huna haja ya kuogopa, huna haja ya kutia shaka maishani mwako. Biblia inasemaje jameni? Biblia inasema hivi, sisi ni wana wa Mungu, ijapokuwa haijadhihirika, ila akifunuliwa tutafanana naye. Kama sisi ni wana wa Mungu, ngoja niwachekeshe kitu kimoja asubuhi ya leo. Nyie wenyewe mmekuwa mkisikia mitaani wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka. Swali linakuja kwako nikuulize. Je, mtoto wa Mungu ni nani? Kama mtoto wa Mungu, kama mtoto wa nyoka ni nyoka, manake mtoto wa Mungu ni nani? Ni Mungu. Ay. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ninajisikia amani kubwa sana asubuhi ya leo kwamba nataka nikwambie mambo yote yale ambayo ulikuwa unafikiria kwamba yangetokea sasa yatatokea. Inawezekana unatamani kuwa mhubiri mkubwa wa kimataifa, itatokea, chukua hatua. Inawezekana unahitaji kuwa mfanyabiashara mkubwa, chukua hatua. Inawezekana kuwa mfanyabiashara mkubwa. Inawezekana unahitaji mke mzuri, inawezekana, chukua hatua. Inawezekana unahitaji kuwa na mume mzuri, yupo ameandaliwa kwa ajili yako tena. Inawezekana unahitaji kuwa na huduma nzuri, ipo kwa ajili yako. Usikate tamaa, songa mbele. Mungu alikokutoa ni mbali sana. Mungu ndiye anayejua hatima ya maisha yako. Mungu ndiye anayejua kwamba wewe ni nani. Watu wengine hawajui ulikotoka. Watu wengine hawajui unakula nini. Watu wengine hawajui umevaa nguo hiyo umeitoa wapi. Watu wengine hawajui unasomeshaje watoto. Watu wengine hawajui unalishaje watoto. Mungu ndiye anayejua jinsi unavyolisha watoto. Nisikilize nikuambie kitu kimoja asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Huyu baba, hebu ngoja tujiulize, huyu mtu alipokuwa ametenda dhambi, alipokuwa kule nchi ya mbali, alipoamua kurudi nyumbani, hatujaona kama baba yake alimfukuza. Hatujaona kama baba yake alisema simtaki huyu. Hatujaona kama baba yake akasema huyu sio mwanangu. Tulichoona baba yake, tuliona kwamba akimkimbilia. Kumbe unapomrudia Mungu, naye Mungu anaamua kukurudia. Unapokuja ukimkimbilia, naye Mungu anaamua kukukimbilia. Na ndio maana Biblia inasema nirudieni na mimi nitawarudia. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umekata tamaa kwa namna gani, haijalishi umerudi nyuma kwa namna gani, haijalishi wanadamu wanazungumza kitu gani. Wewe ni Mnyakyusa, wewe inawezekana ni Mundali, wewe inawezekana ni Mchaga, kila mtu na kabila lake, una nyumbani kwenu. Kwa nini ukatishwe tamaa na binadamu? Mungu yuko na wewe, Mungu anakujua, na ndio maana Mungu ana mpango na ndoto yako. Na ninakutabiria asubuhi ya leo, msikilizaji wangu, kwamba kwa jambo lolote unalokusudia kwamba lingetokea linakwenda kutokea. Kama unatamani biashara nzuri utaipata. Kama unatamani maisha mazuri yanakuja sasa. Kama unatamani mke mzuri anakuja sasa. Kama unatamani watoto wazuri wanakuja sasa. Inawezekana wewe ulitamani kusoma maishani mwako lakini ikashindikana ukusoma. Wale watoto uliowazaa wanasoma, watakuinua, watakutoa mahali ulipo. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni wa ajabu. Utajiri upo hata kwako. Chukua hatua, usiogope, usisikilize wanadamu wanasema. Ngoja nikuchekeshe kitu kimoja. Mtu mmoja alikuwa ana marafiki zake. Wakati yuko marafiki zake walikuwa wamesoma, wakati wamesoma wakawa wameachana kwa muda mrefu. Wakati wameachana kwa muda mrefu, siku moja akakutana na rafiki yake anaendesha gari, alafu yeye ana baskeli. Alivyomwona rafiki yake anaendesha gari, akajua lile gari ni la kwake. Kwa hiyo akawa nawaza, yani mimi tumesoma wote, huyu leo yeye anaendesha gari, mimi naendesha baskeli. Oh Mungu wangu, oh, akawa analia anasema maanake Mungu mimi ameniacha. Nisikilize. Kumbe yule mtu alikuwa anaendesha lile gari, kumbe gari lilikuwa sio la kwake. Lile gari lilikuwa sio lake, alikuwa anaendesha gari la bosi. Kuna watu wanaendesha magari sio magari yao, ni magari ya mabosi. Kuna watu wanaendesha bodaboda sio za kwao, ni za mabosi. Wewe subiri muujiza wako unakuja, utaendesha gari lako, utaendesha bodaboda yako. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ngoja nizungumze kitu kimoja. Jamani, tusiwe ni watu wa kukata tamaa. Unajua, kuna siku moja kuna watu walikuwa wameomba nafasi ya kwenda jeshini.
Wakati wameomba nafasi ya kwenda jeshini, mtu akawa anasema na mimi natamani niende jeshini, lakini akawa ameapply, wakati wenzake wakapata kwenda jeshini, ikatokea yeye akakosa nafasi ya kwenda jeshini, akarudi nyumbani akaanza kulia, oh Mungu wangu, mimi hunipendi, yaani mimi sijapata nafasi ya kwenda jeshini, wenzangu wamepata. Sasa sikiliza, kumbe wale waliokuwa wamechukuliwa kwenda kule walikuwa wanapelekwa vitani, wanapelekwa vitani wakauawa. Mungu alikuwa anamrudisha ili yeye asije kafa, aendelee kutengeneza familia ijayo. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakumzuia Farao na jeshi lake kuwafuata wana wa Israeli walipokuwa wakivuka Shamu, ila Mungu alikuwa anahangaika kuwalinda wana wa Israeli ili wasije wakazurika. Mungu hakumzuia Sauli kurusha mkuki kwa Daudi, ila Mungu alimlinda Daudi ili asije akazurika na ule mkuki. Mungu hakuwazuia Wayahudi wasimuue Yesu, ila Mungu alikuwa anahangaika kumwandalia Yesu ufalme wa milele. Hata kama kuna wachawi wanafuatilia ndoto zako, Mungu hatawazuia, ila Mungu atakulinda wewe na wachawi. Mungu atalinda biashara yako, Mungu atalinda kazi yako, Mungu atalinda masomo yako, Mungu atalinda mke wako, Mungu atalinda wazazi wako, Mungu atalinda ndoto zako zote. Inuka sasa uangaze, tembea kama askari, tembea kama uliyefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani sana kuzungumza na wewe mtumishi wa Bwana uliyeko pale. Ninatamani sana kushirikiana na wewe. Mimi sijui ni kiasi gani cha maisha ambayo unapitia, sijui ni namna gani umekata tamaa. Nisikilize jamani, nizungumze jambo moja. Kuna wengine wamekuwa ni wasomi, hata mimi mwenyewe nimesoma, ila ijapokuwa kazi hamna. Sasa unasoma kazi haipo. Watu wengi wanalia, wanaanza kusema sasa, jameni, tumesoma kazi. Ukienda huku mtaani watu wanaishi maisha magumu. Mtu alikuwa anawaza tu kwamba nikisoma nitaajiriwa. Sasa hamna kuajiriwa. Sasa mambo yamekuwa ni magumu, utafanyeje? Mambo yameshakuwa magumu. Usilie maishani mwako, inawezekana tu ukichukua hatua. Mungu amekuita kutumika, Mungu amekuita kwenye jambo fulani. Utajuaje kana kwamba Mungu amekuita? Hapo ulipo ujue kwamba wewe ni mtu wa thamani, hakuna mtu mwingine kama wewe. Ukifa leo wewe, hakuna atakayekalia nafasi yako. Unayo kazi kubwa kufanya jambo fulani katika ulimwengu huu. Manake ukiondoka leo wewe, usije ukafikiria kuna mtu ataletwa mwenye jina kama wewe, usije ukafikiria kuna mtu ataletwa mwanaume kama wewe au mwanamke kama wewe. Wewe ulivyo umeumbwa kutimiza ndoto na malengo yoyote yale. Amua juu ya jambo. Inawezekana unahitaji kuwa mtu fulani katika nchi, unahitaji kuwa rais, unahitaji kuwa waziri, unahitaji kuwa mbunge, unahitaji kuwa mtu fulani, unahitaji kuwa mjasiriamali, unahitaji kumiliki, unahitaji kuwa mhubiri mkubwa wa kimataifa. Yote haya yanawezekana. Biblia inasema hivi katika Wafilipi sura ile ya 4 mstari wa 13, inasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Inawezekana ukawa mtu fulani, inawezekana ukawa na watu wengi, inawezekana Mungu akakuinua. Mungu atakuinua tu, usiogope, usisikilize maneno ya watu wanasema nini. Wanadamu Bwana ni wanadamu na Mungu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtoto wa nyoka ni nyoka, basi watoto wa Mungu nao ni miungu. Na ndio maana Biblia inasema ninyi ni miungu ya ulimwengu huu. Maanake unaweza ukatamka vilema wanatembea, unaweza ukatamka vipofu wanaona, unaweza ukatamka wasiozaa wakazaa. Ngoja nikuchekeshe kitu kimoja. Nilikuwa nimeenda kuhubiri Tanga mwaka 2014 nikiwa mwaka wa kwanza chuo pale Dar es Salaam. Wakati nimeenda kuhubiri kule, tukawa tumeenda watu wengi, nikawa nikihubiri pale kwenye mkutano, nikasema vilema wanatembea, vipofu wanaona, mabubu wanaongea. Nikawa naongea kwa ujasiri. Nilikuwa naongea hayo maneno ni kwa sababu nimesoma kwenye Biblia, ila kiujumla nilikuwa sijawahi kuzungumza na kuona mtu kweli anatembea. Lakini kumbe ninavyotamka yale maneno, hao watu wako maeneo ya mkutano, wenye watoto wakawaleta pale kwamba huyu hapa hatembei, huyu hapa haongei, huyu hapa hasikii. Yaani sasa pale ndo ikawa kazi. Mimi nikaanza kujitetea, jameni, sikilizeni, unajua mambo ya Mungu, Mungu ana utaratibu wake. Ninaanza kama kujitetea fulani, watu hawawezi kunielewa, lakini nisikilize. Kuna jambo moja likanijia katika ulimwengu wa roho, nikasema kama sisi ni wana wa Mungu, maanake ni miungu, tunaweza kutamka vitu vikawa. Nikawaulizia watu ni wangapi wanaamini kwamba Mungu anaweza kutenda miujiza, na hao watu wakapokea. Mkutano mzima watu wanaamini kwamba Mungu anatenda. Imebaki mimi tu mhubiri sasa kwamba Mungu anaweza kutenda. Roho ya hofu ikawa imeniingia. Roho ya hofu ni roho ya kishetani. Amua jambo linafanyika.
Nikaruhusu mkutano na makutano, tukaanza kumwomba Mungu. Tulipoanza kumwomba Mungu, tukasema na Mungu. Oh, nikaona mabubu wanaongea, nikaona tayari virema wanatembea, nikaona wenye shida zao wameanza kufunguliwa. Hata wewe siku ya leo inuka uangaze. Mungu ana mpango wa kufanya jambo. Inuka kihuduma, inuka we kama ni mtume, inuka tena. Kama we ni nabii, inuka tena. Kama we ni mwinjilisti, inuka tena. Kama we ni mchungaji, inuka tena. Mungu yuko anakutumia. Kama we ni mfanyabiashara, fanya biashara na Mungu. Usisahau pia kumtolea Mungu katika biashara yako. Kama wewe ni mjasiriamali, fanya ujasiriamali. Kuna watu wengine Mungu aliwaita ili kufanikisha huduma za watu wengine. Katika kufanikisha vile huduma ndivyo Mungu anazidi kukubariki. Inawezekana wewe unasema mimi siwezi kuhubiri, unasema mimi siwezi kuimba. Sasa kama huwezi kuhubiri, Biblia inasema watu wanatakiwa kwenda kuhubiri maisha ya watu fulani yaweze kubadilika. Unafikiri wanaendaendeje? Unafikiri wanaendaje Madagascar? Unasikia umisheni huko TAG, unasikia watu wanaenda umisheni. Unafikiri wanaendaje? Wanakanyaga na miguu tu. Wanatumwa na nauli zako, wanatumwa na pesa yako. Ile pesa unapoiunganisha na huduma, ikishaenda kule utaona mafanikio yote yatakayotokea kule, ndiyo ile hazina ambayo utakuwa umejiwekea mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wale mnaoungana na mimi watumishi wa Mungu, inawezekana upo mahali fulani, mimi sijui uko maeneo gani, lakini unasikia hizi habari tukizizungumza, na wale ambao mko mazingira haya mnanisikia hapa hapa, nataka muweze kushirikiana na watu wengine. Washirikisheni watu fursa za kimungu, washirikisheni watu neno la Mungu, waambieni kwamba Mungu anaweza kufanya, inawezekana tu. Jameni, kwani wewe Mungu hakukuumba maskini? Nikwambie, sio kosa kuzaliwa kwenye familia ya kiumaskini, ila kosa kufa ukiwa maskini. Oh, haleluya! Sio kosa, sio kosa kuzaliwa. Mungu amekuita, Mungu amekuita kufanya kazi, lakini hajakuita kwamba eti uje uwe maskini. No, hapana, nakataa. Wewe unayenisikiliza popote pale siku ya leo, ninakutabiria roho ya utajiri kuingilia ndani ya maisha yako, roho ya kutembea kwa ujuzi na ufanisi ikuingilie, roho ya kujiamini na kumwamini Mungu ikuingilie. Jua ya kwamba Mungu huyu tuliyeamua kumfuata Bwana, tumemfuata na amekuwa akitutoa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ninakutabiria, inawezekana unanisikiliza wewe, inawezekana hujapata kazi, inawezekana wewe watoto wako wanatamani kupata kazi. Mimi nikwambie, kazi iko, lakini kazi ni nani awezaye kuiona? Kazi iko shambani mwa Mungu. Unapokaa karibu na Mungu ndio utaona Mungu anakufunulia fursa. Unapomtumikia Mungu utaona Mungu akikuonyesha fursa, utaona Mungu anakupatia fursa. Inawezekana tu ukichukua hatua. Uangalie wale wakoma, wale wakoma wanne wakawa wanaulizana kwamba je, tufe njaa hapa hapa? Tukienda mjini, mjini na kwenye kuna matatizo. Wakasema tuende kijijini. Tukienda kijijini kuna Washami, jeshi la Washami. Watu wakasema hata kama kuna jeshi la Washami tutakwenda huko, kama tutakufa tufe, lakini lazima tufanikiwe. Utajiri lazima upate kwa namna yoyote. Fanya bidii, fanya bidii kwa jina la Yesu. Haiwezekani. Kuna matatizo mengine yanatokea ni kwa sababu hatuna pesa. Biblia inasema pesa ni jawabu la mambo yote. Watu wote waseme amina. Usije ukachengesha. Huwezi ukanunua nguo bila pesa. Chakula kizuri kinakuja kwa pesa. Ukitaka kusafiri inakuja pesa. Unataka kwenda kula maisha mengi, pesa. Kwa nini sasa? Pesa ina ushirikiano. Kanisani tunahitaji pia utoe pesa. Maana Biblia inasema usije nyumbani mwa Mungu mkono mtupu. Sasa unapokuja mkono mtupu maana yake uko kinyume. Pesa ni Mungu yeye mwenyewe ameziumba. Zinatusaidia kujenga makanisa, zinatusaidia kuangalia watoto mayatima, zinatusaidia kuwaona wajane walioonewa, kuwaona wale walioachwa watoto wa mitaani, kuwatembelea walio mahospitalini wasiojiweza. Leo hii unapoikataa una maana gani? Aliyeiumba ameitamkia. Ngoja nikuambie kitu kimoja. Heshima nyingine, kuna wakati mwingine unaweza ukadharauliwa kwa namna vile ulivyo. Sasa tembea kama mtu aliyefanikiwa. Tembea kama mtu aliyeinuliwa na Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu aliye juu. Amua maamuzi yako yanawezekana. Na ndio maana ukisoma Ayubu 22 mstari wa 28, Biblia inasema utakusudia jambo na lile jambo utakalokusudia litatokea live na litakuwa. Ukisema nataka kuwa mtu fulani, ukisema nataka kufanya kitu fulani, ukisema nataka kufanya hiki, na kile kitu kitatokea. Lakini usikiri udhaifu maishani mwako. Hata kama hujala chakula, usipende asijala chakula, oh maisha yangu magumu. Tembea kama mtu aliyefanikiwa. Wewe ni mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu hayuko hivi. Usikiri udhaifu. Nasema asante kwa kushirikiana nami watumishi wa Mungu mliohudhuria asubuhi ya leo maeneo ya hapa kazini. Ni mimi mtumishi wa Mungu Nahumu William Malakalinga nikiwa hapa Mbeya, Mtonzo, maeneo ya Igawilo.
Nikiwapa huduma maeneo ya kazini na wafanyakazi wengine pia, na wale ambao mliweza kufanikiwa, inawezekana mlikuwa mkinisikiliza kutoka maeneo mbalimbali, mnaweza kuchangia kwa namna ya kutoa mawazo yenu ya kihuduma kwa kuweka neno amina kwamba huduma ni nzuri na izidi kusonga mbele. Unaweza ukashare popote pale, unaweza ukawashirikisha hata watu wengine ambao hawajapata ujumbe hao. Unaweza pia ukafundisha pia hata watu wengine mahali popote pale walipo, uwafundishe tu. Na neno hili lipo katika Luka sura ya 15 mstari wa 11. Nilikuwa nikizungumzia kwa habari ya yule mwana mpotevu ambaye alikwenda kutumia pesa huko, lakini aliwaza moyoni mwake kwamba hamna haja ya kufia mbali, akaamua kurudi akafia nyumbani. Hata wale pia ambao walikuwa wanasema tutafia dhambini, kuna uwezekano sasa wa kuja kufia kwa Yesu. Haleluya! Basi ngoja nikuombee mtumishi wa Mungu uliyehudhuria ndani ya nyumba hii siku ya leo, na wale wengine ambao wanasikia mbali popote pale. Inawezekana ukiwa na shida yoyote na mahitaji yoyote ile, unaweza pia ukaweza kuombewa, lakini ni vizuri nikitamka namba zangu za simu kama walivyonielekeza wengine, kwamba wengine hawako hapa wananisikiliza huko mbali, hatuwaoni, lakini wanahitaji kushirikiana na mimi. Niwatajie pia namba zangu za simu huko huko. Tigo ni 0715 25 21 72. Ninarudia 0715 25 21 72. Vodacom 0764 77 43 45. Narudia tena 0764 77 43 45. Kwa majina naitwa Nahumu Malakalinga. Mungu akubariki, ni kuombea asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, wewe ni Mungu wa ajabu, unastahili sifa, unastahili heshima. Tazama watoto wako hawa Bwana waliohudhuria katika nyumba hii asubuhi ya leo, na wengine wale ambao wako mbali maeneo mbalimbali wanaonisikiliza Bwana. Ninaomba Bwana wape uwezo wa kuchukua maamuzi magumu katika maisha yao, watimizie ndoto zao Bwana, wainue Bwana kibiashara, wainue Bwana kimaisha, linda ndoa zao, linda biashara zao, linda huduma. Wengine ni wachungaji, wengine ni wainjilisti, wamekuwa wakipigwa vita, wengine ni manabii na mitume, kila wengine wanang'ang'ana kila namna Bwana uweze kufanya. Inua huduma zao Bwana, wainulie watu wa kuwasapoti Bwana, uonekane juu yao, watie moyo Bwana, watie nguvu. Wengine ni waimbaji Bwana, huduma zao zimeliwa na watu wengine. Ninaomba Bwana ukawarejeshee kama ulivyosema katika Yoeli sura ile ya 2 mstari wa 19 kwamba vile vilivyoliwa na madumadu na parare Bwana utawarudishia. Ni katika jina la Yesu aliye hai, ninawatakia maisha mema, ninawatakia weekend njema, ninawatakia Bwana biashara njema, ninawatakia familia njema. Wanapozidi kuendelea Bwana wazidi kuwa na wewe. Ni katika jina la Yesu aliye hai nikiwa nimeshukuru, amen. Ninawatakia ni siku njema wote wasikilizaji wangu. Mungu awabariki.